Hawa miamba wawili kati ya Kim Jong Un na Putin bado wanaendelea kufanya ulimwengu wa magharibi uendelee kuwa katika hatihati. Hii ni baada ya kuwa Vladimir Putin amempa zawadi ya gari rafiki yake kipenzi Kim Jong Un. Amempa zawadi ya gari, gari zuri, gari ambalo wakati Kim Jong Un alipoitembelea Korea, alipokuwa na ile ziara ya kule Kim Jong Un alipoitembelea Urusi, alipokuwa na ziara kule nchini Urusi, basi hii ni gari ambayo unaona mtaalamu Vladimir Putin alimkaribisha na akakaa pale nyuma, na wanasema kuwa kwa kawaida Kim Jong Un ni mtu anayependa sana magari. Kwa hiyo hili gari sasa amempa kama zawadi, amempa gari hili kama zawadi kwa sababu msemaji kwanza vyombo vya habari vya serikali ya Pyongyang vilisema gari hilo la limousine kwa sababu aina ya gari ni aina ya Aurus, yani Aurus ambayo ni limousine, lakini gari hii imetengenezewa nchini Urusi, ni made in Russia. Na vyombo vya habari vya serikali ya Pyongyang vilisema gari hilo la limousine liliwasilishwa kwa wasaidizi wakuu wa Bwana Kim Jong Un siku ya Jumapili. Lakini msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov baadaye akathibitisha zawadi hiyo akisema ilikuwa ni Aurus sedan ya kifahari ya ukubwa wa aina iliyotumiwa na Bwana Putin mwenyewe au inayotumiwa na Bwana Putin mwenyewe. Ni zawadi ambayo mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin ameamua kumpa besti yake huyu Kim Jong Un, kwa sababu nchi hizo mbili zilizojitenga kimataifa zimejenga uhusiano wa karibu tangu Urusi ilipokuwa imeenda kufanya operation yake maalum nchini Ukraine katika kile kinachojulikana kama ni kuwaondoa manyang'unyangu, kuwaondoa manyang'au au kuwafundisha adabu manyang'au. Ndio maana tunasema sasa hawa miamba wawili kati ya baba paroko Vladimir Putin mtakatifu wa vita pamoja na askofu mkuu Kim Jong Un sasa wameendelea kuimarisha uhusiano wao. Lakini Korea Kaskazini inadhaniwa kuipatia Urusi silaha za kivita. Kwa ni swala ambalo wamekuwa wakibadilishana hawa watu zawadi hizi, kwa sababu Korea Kaskazini inadhaniwa kuipatia Urusi silaha za kivita, rockets na makombora kwa ajili ya vita hivyo. Licha ya vikwazo vya kimataifa kwa nchi zote mbili, pande zote mbili zinakanusha kukiuka vikwazo ambavyo wamewekewa. Hili nitakuja kuliongea baadaye vizuri zaidi. Lakini Bwana Putin, unakumbuka, alimkaribisha Bwana Kim Jong Un katika ukumbi unaojulikana kama Vostochny Cosmodrome katika mashariki ya mbali ya Urusi Septemba, ambapo ilikuwa ni mwaka 2023, mwaka ule uliopita, ikiwa ni safari yake ya kwanza nje ya nchi katika kipindi cha miaka 4 Bwana Kim Jong Un. Na katika ziara hiyo kiongozi huyo wa Korea Kaskazini alikagua gari la kifahari la bwana au mtata Vladimir Putin la Aurus sedan na akaalikwa kuingia kwenye kiti cha nyuma. Pia walibadilishana bunduki kama zawadi wakati wa ile ziara, tunakumbuka. Na Kim Jong Un anaaminika kuwa mpenda magari na kuwa na mkusanyiko wa magari ya kifahari ya kigeni. Sasa dada yake Kim Yo Jong alisema zawadi hiyo inatumika kama onyesho la wazi la uhusiano maalum wa kibinafsi kati ya viongozi wakuu wa nchi hizo mbili, katika matamshi yaliyonukuliwa na shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA. Lakini pia wizara ya mambo ya nje ya Korea Kusini ilisema zawadi hiyo ilikiuka vikwazo vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa dhidi ya Korea Kaskazini ambayo inakataza usambazaji wa aina fulani za magari yakiwemo magari ya kifahari. Na tunakumbuka vizuri zaidi kuwa mwandishi wa BBC mjini Moscow, Steve Rosenberg anasema kwamba ingawa uhusiano wa kibinafsi wa viongozi hao wawili si wa kuyumba, tofauti ule kati ya Bwana Kim na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, wote wanaona manufaa ya uhusiano wa karibu. Urusi na Korea Kaskazini zimedokeza kuwa Bwana Putin siku hizi za hivi karibuni au hapa usoni ataweza kuzuru katika Ataweza kuzuru katika nchi ya Korea Kaskazini bwana huyu Vladimir Putin. Kwa hiyo sasa unaona hii zawadi ambayo huyu Vladimir Putin ameweza kumpatia rafiki yake na besti yake ambaye sio mwingine ni Kim Jong Un, ni zawadi ambayo imeendelea kufanya vichwa vya manyang'au viendelee kuwaka moto zaidi, kwa sababu kwanza Urusi mwenyewe, mtaalamu huyu Vladimir Putin ni mtu anayejiweza sana, alafu tena uje uongeze tena na uharamia mwingine, maana wao wanawaitaga hao jamaa maharamia, uje uongeze tena na uharamia wa askofu mkuu Kim Jong Un, uje uongeze tena wa mufti mkuu ambaye ni Iran. Sasa hapa kidogo inakuwa ni shida. Alafu usisahau pia pale kuna mchungaji ambaye anaitwa Xi Jinping, rais wa Jamhuri ya Watu wa China. Sasa kwenye maana, unajua Korea Kaskazini pamoja na Urusi wamewekewa vikwazo kwa sababu ya kutengeneza au kurutubisha silaha za nyuklia. Yaani hizi nyuklia zinatakiwa zitengenezwe tu na mataifa ya magharibi, lakini wakitengeneza wengine ni haramu, hata kama wana madini, hata kama wana teknolojia ya kutengeneza hizo nini za nyuklia, lakini hawatakiwi. Yaani ulimwengu huu umegeuzwa kuwa ni wa watu fulani, ni ulimwengu wa mtu fulani, ni ulimwengu wa block fulani, ni ulimwengu wa ulimwengu huu uko mahali fulani. Ndilo tatizo ambalo hasa linakuja linafanyaje, linaikumba dunia. Ndilo tatizo ambalo linaiendesha dunia. Na mnakumbuka wakati Kim Jong Un ameenda kumtembelea mtaalamu Vladimir Putin mwezi Septemba, ilikuwa mwaka jana 2023. Mnakumbuka kuwa haya mataifa ya magharibi hasa Marekani pamoja na Ulaya wakaongeza vikwazo tena zaidi kwenye taifa la Korea Kaskazini, kwa sababu walijua huu ni moto unaoenda kuwaka. Walijua hii sio kitu ya kawaida inayoenda kutokea, ni moto ambao unaenda kuwaka hawa miamba wawili iwapo watakutana na kufanya mazungumzo, iwapo watakutana na kuweka mipango yao na mambo yao mezani. Kwa hilo walikuwa wanalijua vizuri kabisa kati ya mtaalam Kim Jong Un pamoja na Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo hilo walilielewa. Sasa tunakumbuka huyu Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, mnakumbuka kile kipindi ametengeneza satellite ambayo alitaka kuirusha angani, lakini majaribio ya kuirusha angani yalifeli kwa Kim Jong Un. Alafu akatoka pale Korea akaenda Urusi. Alipotoka Urusi ameenda Korea, satellite ikapanda angani. Kwa hiyo wataalamu wakawa wanasema kuwa injini ya kurushia ile satellite aliyempa sio mwingine ni mtata Vladimir Vladimirovich Putin. Alafu wamebadilishana nini? Wamebadilishana silaha, kwa sababu juzi hapa pia kumeonekana risasi huko kwenye uwanja wa vita huku Ukraine, ambazo risasi hizo zinaaminika kuwa ni risasi za Korea Kaskazini. Zimeingiaje pale haijulikani, lakini ni risasi zinazotumiwa na jeshi la Urusi pale Korea Kaskazini. Kwa hiyo watu waelewe, unajua Kim Jong Un alipoenda kule na walipobadilishana hizi silaha, manake walikuwa kuna kitu wanachokimaanisha katika ule ushirikiano, kwa maana kuwa watashirikiana kwa pamoja, kwa maana kuwa watakuwa na ushirika wa pamoja. Ndo hawa sasa miamba wameanza kupeana zawadi, na zawadi waliopeana ni hiyo huyu Vladimir Putin amempa hiyo gari limousine aina ya inaitwa Aurus Sedan limousine ambayo sasa mtaalam Kim Jong Un ameshaipokea. Kwa hiyo Korea Kusini wamelaumu hiyo kwa sababu wamesema Urusi yuko kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, inakuwaje anakiuka masharti ambayo kwa sababu hakutakiwi nini, yani huyu Korea Kusini apate kitu chochote. Na ni bahati tu kuwa Korea Kusini yeye ni mtu anayejiweza, ndio maana, lakini vinginevyo ingekuwa kama Cuba. Cuba pale ukienda amewekewaga vikwazo miaka na miaka, mpaka hivi tunavyoongea bado vikwazo Inaendelea pale Cuba. Ndio maana utaona hata magari yanayotumika pale Cuba ni magari ya kizamani. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kuimport tena magari kutokea nje ya nchi kwa sababu waliwekewa vikwazo. Na juzi juzi hapa baadhi ya mataifa, Umoja wa Mataifa huko UN, wakapiga kelele wakasema, jamani, Cuba amekaa kwenye vikwazo muda mrefu, sasa tumuondolee vikwazo. Lakini waliogoma kuwa vikwazo visiondolewe kwa Cuba ilikuwa ni Marekani pamoja na Israeli. Sasa naye Korea Kaskazini naye amewekewa vikwazo, lakini yeye anajiweza. Ndio maana unaona anatengeneza magari yake. Yani ndio maana unaona baada ya vikwazo hivi alijifunza, kwa sababu mazingira magumu ndio huwa yanamfanya mtu abuni mbinu ambazo zitamsaidia kuweza kusurvive kwenye yale mazingira magumu. Kwa ndio maana tunaona Korea Kaskazini wakaanzisha mfumo na wanaendesha nchi kwa mfumo unaojulikana kama Chaju, Juche na Charip, kwa maana kuwa kila kitu kinakuwa cha kwako, teknolojia ni ya kwako, magari ni ya kwako, science ni ya kwako, dini ni ya kwako, uendeshaji, mifumo ya uendeshaji wa serikali ni ya kwako, mifumo ya kupata fedha ni yako, yani hauchangamani na mtu yeyote. Kwa ndo maana Korea Kusini wanahukumu au wanalaumu kuwa kwa nini Vladimir Putin tena ameenda kumpa huyu bwana huyu zawadi. Sasa utampangia mtu? Huo ndio urafiki wa kweli kati ya hao miamba wawili, kati ya Kim Jong Un pamoja na mtata Vladimir Vladimirovich Putin, ambaye amempa zawadi rafiki yake mpenzi, rafiki yake mpendwa, ambaye sio mwingine ni Kim Jong Un. Manyang'au tumbo joto. Hawa manyang'au hawa wa magharibi, matumbo yako joto kwa sababu ya hawa miamba wawili hawa, wanajua tu hapa huu muziki sio muziki wa kawaida hawa, na hawa jamaa wakipatana hawa balaa hili ni balaa zito hili. Kwa ndio maana unaona wameanza kulia, wameanza kulalamika. Asante sana ndugu yangu kwa kuendelea kunifuatilia. Ndio taarifa nilikuwa nakuletea hiyo, ndio taarifa nilikuwa nakupa. Asante.